Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Ikiwa tuko katika furaha, tuko katika miezi mitukufu katika Dhulhijja walfajri wa layali al-ashri, katika masiku 10 kama haya, na huku tukiendelea na darasa letu, bado tuko katika ule ule mzunguko wa kitabu Tahara. Tahara tukileta mafuhumu yake, ina kuna taharatu maanawi na taharatu hisi. Tahara ambayo kwamba tunaijua sisi ni ya kujitahirisha kama hii milango inavyokuja katika ahkam, na tuko katika kitabu kikubwa kama tunavyojua cha Bulughul Maram cha imamu mkubwa Al-Hajar Al-Asqalani maarufu. Na kitabu kama hichi kimepata bahati kufasiriwa kwa sababu ameleta ahkam za kila nyanda na hadithi zake. Na tahara, kuna tahara ya viungo kutawadha, na kuna tahara tu kalbi. Mwanadamu atakajitahirishe mpaka moyo wake. Lazima tuingie katika falsafa mara nyingine. Yaani wewe baada ya kujitahirisha uso wako na mikono yako ama kujitahirisha mwili, basi uwe na hakika na ndani ya roho yako uko na roho safi. Utahirishe moyo wako, usiwe na hikdi, usiwe na chuki, usiwe na uhasidi, kwa sababu ukifanya mambo hayo mawili, basi utaona ile baraka ya ilmu na Mola Subhanahu wa Ta'ala namna atakavyokundulia katika ulimwengu wako. Utamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si mahali pake, namna alivyokuwa, anavyotukiwa, anavyofanyiwa, lakini alikuwa yeye taharatul qalbi, ana taharatul hisi na maanawi. Na tulipoeleza hadithi, nakumbuka inna maa tahuru la yunajisu shay. Hii hadithi hii nimeifanya tahqiqi, kumbe hii hadithi ilikuwa si maji hivi yote hayanajisiki. Hii ilikuwa ni maji ya kisima, tarehe yake. Yale maji ya kisima alikuwa watu wakipita, unajua kisima na maji yake ni mingi, watu tupa taka, sio ufanya kama njala taka, huo tupa hivi, mwingine utaona nguo, mwingine utaona makaratasi, mida watoto wanatupa zigongo. Sasa katika sahaba mmoja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi haya alikuwa maji ya kisima, kumbe tarehe yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innal ma'a tahurun la yunajisu shay. Na hapa pia kupana fahamu ya lugha Kiarabu kitamu sana. Kuna tahuru na tuhuru. Kwa ta alfatha tahuru ina maana yake na fasiri yake, na kuna tuhuru. Ukisema tahuru kama hapo tuliposema innal ma'a tahuru, ni kwamba yale maji ni kitu yenyewe ni tahara na yaweza kujitahirishia. At-tahuru wa tahuru ni ghairi wa tahiru ni ghairi, na yaweza kutahirishia kitu kingine. Ukisema tuhuru ni tahara yenyewe. Mathalan udhuu, kam furudhul udhui, ni udhu wenyewe. Ukisema wadhuu ni yale maji ya kutawadha, yale Kiarabu. Yani tofauti ya fataha na tofauti ya dhumma ishabadilisha maana. Ndipo pale mara nyingine ukisoma kitu ama Qur'an, ukisoma kitu kikosa, ukitolewa makosa kubali. Kwa mara nyingine kile kilima ukikitia fataha, ukikizidisha, ukipunguza, ushaharibu maana, mpaka uwe na muraatu, utunge sana. Hadithi tuliyofika leo nafikiri imefahamika maana tahuru nini na tuhuru, ama wadhuu na wudhuu. Ndio ukiwa kwa talabatul ilmi, ukiwa na kitabu chako, man hafidha farra wa man kataba qarra. Ukiandika kitu kitakuwa ni ukumbusho maisha yako. Hata ukiwa mzee umevaa miwani, kitabu chako unacho mwenyewe utakukiangalia. Hadithi hii imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi leo ni hapo, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daim wa huwa junubun. Akhrajahu Muslim walil-Bukhari la yabulanna ahadukum fil ma'i daim Alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi walimuslimin minhu waliabi Daudi wala yaghtasilu fihi min aljanaba. Ndio hadithi hiyo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasilu, tuko katika tahuru, tuko katika nadhafa, unadhifu ambao kwamba ni kama tunavyosema unadhifu, unadhifishe moyo wako uwe nadhifu na mwili wako uwe nadhifu. Alislamu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif, yani nadhifu ya pale iliyopendelea kwamba aingie peponi isipokuwa nadhifu, si kwamba ni msafi sana, ni msafi wa nje na ndani. Hata kama pengine una nguo moja una nguo mbili tu, Mtume alikuwa hana nguo nyingi, lakini alikuwa nadhifu nje na ndani, akijua namna kujipamba. La yaghtasilu ahadukum fil ma'i, asioge mmoja wenu katika maji ya daimi, maji ya milele Kiswahili chetu, yani daimi ni maji yaliyotulia. Wa huwa junubun, na yeye ana janaba. Hadithi kama hii ilivyokuja mwanzo kueleza lugha, faida ya lugha hii. Junubun waweza kutumia kwa muthanna, waweza kutumia kwa jamu, kwa wengi, kwa mmoja. Wa huwa junubun, wa huma junubani, wa hum junubun, pia yaingiana katika lugha. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopendelea kwamba mmoja wenu asioge katika maji yaliyotuama, kikwetu lugha yetu, wa huwa junubu, na yeye na janaba. Aliyotoa hadithi hii ni Muslim na Bukhari akasema, Imam Bukhari, la yabulanna, asikojoe ahadukum, mmoja wenu, fil ma'i daim, maji yaliyotuama, alladhi la yajri, yale maji hayapiti, thumma yaktasilu fi, kisha oge janaba. Mafhumu ya kuifahamisha hadithi kama hii ni kwamba maji yakituama kikaa mahali na wewe una janaba ukaoga lile janaba, yale maji katika mwili wako henda yakarudi pale. Yakirudi pale yale maji si najisi, itakuwa ni almau mustamal, ni maji yametumika, yaweza kufanya jambo lingine, lakini huwezi kuogea tena janaba. Waweza kufulia ukafanya jambo lolote, lakini huwezi tena kuogea. Sasa maji yakiwa yametumwa, na hapa nataka tufahamu mafumo hadithi hii haielezi kuhusu shawa. Hapa alikuwa hakujaja mambo ya shawa, mfereji ya juu, ni maji yaliyoko kwenye beseni ama bafi ama ndoo. Sasa ikiwa maji yako katika ndoo, ikiwa yamekaa tu yametulia, na ukioga pale pale yale maji yakiingia ndani, Mtume sala sala amekataza, kwa sababu yale maji yatakuwa mustamal, yametumika. Na itakuja hadithi itaeleza mbele zaidi. Kisha akapokuwa na Bukhari akasema asikojoe mmoja wenu katika maji ambayo kwamba yamekaa yametulia, maji hayapiti. Kwa sababu maji kama hayaendi, mtu akakojoa, hata kama kuna maji mengi, yale maji yamezoea kuwa nini? Najisi, yashanajisika. Kwa hivyo ukikojoa pale na maji hayapiti, na thumma yaktasilu, kisha pale pale wewe waoga. Maanake ukioga siku zote mtu akienda kuoga janaba lazima akojoe, sio? Siku zote mtu akiwa na janaba, na ile janaba ukitaka liwe limetoka uzuri mpaka usharti ukojoe, kwa sababu yale manii hubakia katika ile pipe yako, ile kadhibu hubakia yale manii, na ikibakia kama yatoki itasababisha ugonjwa. Ndio mgonjwa kama sasa ma protest, sijui magonjwa gani yale, kensa ya nini ile. Sasa yale manii sharuti yatoke pale. Ndio kuna janaba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna kutufundisha janaba, ataka pale mtu akimpata janaba tu, ikiwezekana usiku ule ule, kama una nafasi nitaka oge, ama huwezi kuoga kuna baridi, nenda ukajisafishe katika ile dhakari yako, tupu yako, ujisafishe, ukojoe ile makamasi yaliyobakia ndani kidogo yatoke, ile janaba ndio. Lao wewe unkwenda kuoga janaba, ushamaliza mija shwa mikojo ndio yatoka sasa, itabidi uanze tena, maana kulikuwa bado mengine yamo ndani haijamalizika. Kwa hivyo lazima ukojoe pale. Sasa ndo hapa ndo akasema sasa mtu lazima akioga asikie mikojo. Ni kama mfano unataka kwenda haja kubwa, mtu akitaka kufanya haja kubwa, mwanzo ajabu Mwenyezi Mungu alivyumba zile pipe, mpaka sharti kutoke mai mwanzo, kutoke mikojo, kisha ndo choo kitoke.
Sasa na pale pia ukioga lazima mtu atasikia mikojo, na ikiwa maji hayapiti, maji hayaende, ikiwa pale pale yale maji yakiingia atakuwa zile tatuko zaingia katika ile bafu. Na hapa tunazungumza si shawa, mpaka uelewe. Shawa haina neno, maji yapita, pengine maji mengi yaja. Hii ni maji hayaendi, na pale ni bafi, yale maji yakitoka pale yaingia yarudi ndani. Wala yaghtasilu, Abi Daud akapokea hadithi, wala sioge fi ndani yake minal janaba, kutokana nini na janaba. Wa an rajulin sahiba nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rajulin hakutajwa nani, majhulu, ni mtu yani, ima alikuwa ni swahaba awe ni swahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatana na watu wengi tofauti tofauti. Na hapa ima rawi katika mapokezi yake alipopokea alimjua mtu hakumjua, lakini sisi tuangalia hadithi yenyewe matni. Wa an rajuli sahiba nabii sallallahu alaihi wasallam, huwa alifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume akamwambia, Mtume akasema naha Rasulullah, yeye kala samani, huyu rajuli akasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaisoma hadithi kisha tutaeleza maana yake. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an taghtasila almar'atu, aoge mwanamke bifadli rajuli, kwa mashaza ya mwanamume. Unajua mashaza? Mashaza mai yalobakia yani, mwanamume. Awir rajuli, awir rajulu, au le mtu bwana, bifadli mar'ati, kwa mashaza ya mwanamke. Mashaza ni kama mfano mimi nimekunywa mai kisha yakabakia, kwambia kuna mashaza yangu haya, napata baraka ukanwa. Sisi watoto sababu tunasema kuna baraka, wengine tuwawate wenyewe. Sisi tunasema kuna baraka fulani, sio kwa mtu mwanachuoni mcha Mungu. Sasa kuna na mashaza yale maji. Maji mimi na mke wangu ameoga kwenye bafu, yale maji akawa bado yambakia, hayakuwa mustamali, mimi naweza kaingia nikaogea yale maji. Nitakuja nifahamishe, umeelewa? Hapa tuzungumza ndio nakwambia Imam Shafi lao angelikuwa yuko wakati wa sasa, zitabu zake zote angezeka nyuma akatunga madhhabi mengine, kwa sababu sasa ni mashawa mambo mingi, lakini wako watu bado watumia hali kama hii. Mfano kama kwetu Afrika maji mida hakuna, Tanza kuwazima na maji pia ya kukopesha. Kwa hivyo rudi pale pale kwenye zindoo na zibafi. Wanrajuli sahiba nabii sallallahu alaihi wasallam naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza antaktasila almar'atu, aoge mwanamke bifadli rajuli, kwa mashaza au kwa mabaki ya mwanamume, au rajulu, au mwanamume bifadli mar'ati, kwa mashaza mwanamke. Waliyakhtalifa jamia, wateke wote wawili, wateka kwenye maji wakioga. Akhrajahu Abu Daud wa Nisai wa isnaduhu, isnadi yake paka kwa Mtume sahihun, hadithi yetu ambayo sahihi. Hapa pana mafhumu. Mafhumu ya hadithi hii ni kwamba mashaza yale au yale maji yaliyobakia hayafai kuwa ni mustamal, haswa madhhabi ya Imamu Shafi, hayafai kuwa yale maji ni mustamal. Kwa hivyo ina maana mke aweza kaingia choni au Waarabu wenyewe katika heshima waita Baitul Ma, hawaiti sana choni, watu wa Afrika waita Baitul Ma, nyumba ya maji. Ukaingia pale mwanamke akaoga, kwa maji yambakia nusu ndoo, na yule mwanamume naye ana janaba mumewe. Na hapa bi maana rajul na mar'ati ni mume na mke. Hadithi yapendelea ni mtu na mke wake, ama ni mke na mume. Waliyakhtalifa jamia, weza wakateka pamoja, swapa yule akateka, yule naye akateka maji, wakawa waoga janaba. Na hapa sheria imeruhusu, ukisoma katika Qur'ani, wama malakat aimanukum, sio kumiliki sija kazi zenu, haina wasiwasi. Yani aya nimesahau yasema kwamba mbele za wake zenu ghairu malumin, hamulaumiwi, sio?
Walladhina hum lifurujihim illa ala azwajihim.
Nimesahau hii kipande cha aya, kama mtu atanikumbusha nafikiri itakuwa mmeifahamu.
Alfahamu ushaendelea.
Kwa hivyo hadithi hii ni maji ambayo kwamba fadhili hii fadhili waweza kusema Fadli rajuli kwa mufrad, waweza kusema fadli rajulani kwa faida za wanafunzi, fadlu ukatia kwa wengi, ima muthanna ama mufrad, haibadiliki, si lazima ibadilishe. Wa Ibn Abbas radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana, na samahani kabla sina mbele, si naha ina, si kila naha ni tahrim. Sisi watu wetu wana ugonjwa. Mtu akiwa talabul ilmi akisoma hadithi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tujassisa alqubur, mfano hadithi amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupaka tokaa makaburi. Jamaa kituona sisi upaka tokaa makaburi haramu ile. La, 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 la. Si kila naha ni tahrimu. Kuna naha at-tanzihi, kuna naha at-tahrim, kuna an-nahyu makruhu. Ukisoma katika ilmu balagha utaona ile naha namna ilivyopangwa, ije ile naha. Na ukitaka kujua utaona hadithi ya mbele yaleta wazi ile mazungumzo Mtume. Maana ukisema naha, amekataza mtu kuoga kwa mashaza. Mimi hapa niwaambia kwamba yafaa hapa Mtume amekataza kwamba mimi na mke wangu ankuja kaoga kisha maji yakabakia, yule bwana naye akaja kaoga, Mtume amekataza ile, sio? Maana mimi nilisema yafaa nilikosea, lakini hadithi sema naha, Mtume amekataza. Mimi kisha kuogea yale maji ama mke wangu ameoga yale maji yamebakia, mimi nikija niyatawanye nipate kuoga maji mengine kwa sababu naha. Je, hii naha ya hapa ni at-tahrim, ni haramu? Ni kama ile naha ya kupaka matokaa, si tahrimu ile. Kama tahrimu basi kulikuwa wazee wetu wote walikuwa hawana elimu, hawajui. Ukiuta mwana mtu asoma hadithi mbili tatu, anasoma Riyadhus Salihin, akija pale bwana dhambi dhambi, kuna paka matokaa hivi madhambi bana. La hasha, mpaka ungie katika ulumi uangalie kwa nini hawa wakafanya hili, wana ithibati gani hawa, uulize, utaelezwa, utakashwa chini au waweza kusomeshwa kapata kufahamu zaidi. Kwa hivyo utaona hii hadithi yapingana kidogo. Wani Ibn Abbas asema, Ibn Abbas asapokea radhiallahu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaghtasilu.
Manake
Haya, ona hii ni mpinga ile hadithi ya kwanza. Kana mtume alikuwa yaghtasilu, akioga, bifadli Maimuna, kwa mashaza ya Maimuna mke wake. Huyu Maimuna jina lake kukiitwa Barra, akakiitwa Barra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa akamuita Maimuna. Wajua wengine mtu ile jina huenda na zitendo zake. Wengine wakapawa jina ikawa ile jina ndio kusawaza, sharuti ubadilishwe. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam vingi maswahaba hapa simani pake aliwabadilisha majina. Wengine kukiitwa Punda maana yake, wengine sio na Mtume akabadilisha badilisha majina. Na huyu Maimuna kwa kiitwa Barra, Mtume akamwambia wewe utakuwa Maimuna. Alipomuoa tu akambadilisha jina akamwita Maimuna, mwenye kubarikiwa, ndio maana yake. Sasa hii hadithi ndio ikatufahamisha mafuhumu, ndio wanazoona kaingia ndani wakasema ile naha ya nyuma si annahyu tahrim, la yufidu at-tahrim, kwamba ile naha haifaidishi nini, ni uharamu wa kile kitu, si uharamu, ni tanzihi tu. Mtume kwa apenda kujiepusha pengine yale maji ya mashaza, mwanamke akioga yaweza kaingia tatuko tatuko, sababu mwanamke ana zitu zingi kuliko mwanamume. Shafahamu, si mahali pake pa kueleza, lakini mwanamke ana zitu zingi kuliko mwanamume. Ndio kaona Mtume sasa salam ameweka na, lakini hapa alipokuja Mtume alipomwona Maimuna alipomaliza kuoga, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoga. Na hii yote yatufaidisha sisi, tufidu lana, yatufaidisha sisi haya mambo ya kwamba hii Mtume uswatun hasana, kielezo chema. Haya Mtume yote aliyotendeka ni mafunzo tufundishwa sisi. Kwa Mtume sisi jambo lolote likitokea ama likiwa hivi ama likisemwa hivi, ni kwamba kwetu sisi ni mafunzo, tufundishwa namna ya kujitwahirisha. Angalia dini ilivyokuwa tamu, dini ya Kiislamu ilivyokuwa mzuri, Baka majanaba ukiwa nayo waoga. Kuna watu na majanaba kama punda bwana, hawajui kujitahirisha eh? Kisha ajabu, mwenye akili na mwenye hikma na mwenye elimu akimwona mwanamke yule ambaye kwamba si katika Muislamu akavutiwa na yeye, hajui kujitahirisha hedhi yake, hajui akiwa na nifasi, hajui na janaba, lakini akampenda. Kutamba kwenyewe kutamba na makaratasi, lakini akavutiwa kwa kumpenda mwanamke yule kuliko. Aitwa mahabbatu shaitani. Na mwanadamu kitu kibaya sana ni kutawaliwa na shahwa yake. Ukitawaliwa na shahwa yako huwa kama mnyama wewe, kama mbuzi, kama ng'ombe, kama mbwa, kama nguruwe. Shahwa isikutawali kabisa. Ndipo pale mwanadamu akaenda kafanya kitendo kibaya, kumbe ni shahwa yake ilikuwa juu, akashindwa kuikontrol ile shahwa, ikampoteza maboya. Kama waraibu, unatumia waraibu. Uraibu ni kitu ambacho kwamba cha mdhuru, na yajua cha mdhuru, shahwa yake imemshinda. Kwa hivyo tutafundishwa namna utahara. Tuko katika hadithi wa akhraja wali ashabi sunan, wasemaje nao? Walisema ightasala ba'dhu azwaji, ightasala ba'dhu azwaji, walioga baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi jafanatin, katika beseni. Jafanati nini? Beseni walioga. Fajaa, akaja Mtume, liyaghtasila minha, akaogea ile maji. Na hapa ibadhu pia katika faida za wanafunzi zaeleza kwamba baadhi waweza kutumia zaujun, baadhi azwaji, zaujan, umeelewa? Ukatumia mufradi, ukatumia muthana, ukatumia mudhakkar musalim, usibadilishe baadhi, haibadilishwi. Kama hapa sema baadhi azwaji, ina maana si Maimuna, kulikuwa na wengine lakini hawakutajwa majina. Ndio hiyo ightasala baadhi azwaji nabii fi jafanati, katika hilo beseni tunalotaja. Jafanati ni beseni, ni ndoo vile tutakavyokutafsiri kikwetu. Fajaa, akaja Mtume, liyaghtasila minha, kuogea, akaogea. Kwa hivyo ile naha, turudi pale pale, ile naha laysa tufidu lana at-tahrim, si haramu, si kila naha ni haramu. Usishtuke ukiona naha, umeelewa? Faqalat, akasema inni kuntu junuban. Hadithi yaeleza Maimuna akasema, ya Rasulullah, mimi ninaoga nayabakisha maji, ushaelewa? Kisha wewe ukaja ukaoga. Inni kuntu junuban, mimi nilikuwa na janaba ya Rasulullah, wewe ukaja ukaoga yale maji yangu iliyobakia. Sikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyomjibu. Qala, Mtume akasema, faqala, akasema innal maa la yajunubu, maji hayana janaba, hashuki na janaba, hayana ukimwi maji. Maji maji. Yani sio kwamba wewe ule Sayyidatuna Maimuna ameelewa kwamba yeye alikuwa na janaba akaogea ile maji alikuwa na janaba, kwa hivyo ile maji yameingia virus yakawa ile maji yenyewe ni janaba. Akamwambia innal maa la yajunubu, maji hayana janaba, yako vile vile maji, ima hiyo ni mustamal au ghairu mustamal, khalas. Ama almaa musamma almaa au jina ambalo kwamba si la maji. Faqala inna maa la yajnubu, sahahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi akasahihisha hadithi hii, wa Ibn Khuzaima, na kijana cha Khuzaima. Ona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akenda na mpaka ndani ya nyumba na wake zake, namna awafundisha dini mpaka mambo ya kuoga, kila kitu Mtume hakuacha kitu. Tukimaliza hadithi hii ya mwisho tutaikomea. Wa Nabi Huraira radhiallahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuhuru ina ahadikum. Tumeeleza faida ya tahuru na tuhuru, zimeingia ama turegelee? Tuhuru nini na tahuru kwa fatha au kwa dhamma ni faida. Tuhuru ina ahadikum, tahara ya chombo Cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, akikiramba mbwa. Walagha kilima cha Kiarabu ni kitu kuramba kwa ulimi. Huna ulimi ukagusa kitu, Kiarabu utasema walagha. Hata ukatupa mtanga ukafanya hivi utasema ustadhu walagha turab, ameuramba ule mtanga. Ndio utamwona paka kenda kinwa majibu, lazima utoe nini? Ulimi. Kwa hivyo walagha ni kilima chatumika kutumia kwa ulimi. Hata kama utaramba ukuta utasema walagha, ameramba fulani. Idha, kwa hivyo huyu mbwa idha walagha fihi alkalb, akiramba na mbwa, an yaghsilahu sab'a marratin, kile chombo kioshwe mara saba. Ulahumma biturabi, mwanzo waweza kufanya kwa mtanga. Akhrajahu Muslim. Wa fi lafzi lahu falyuriqahu, amimine. Walitirmidhi asema ukhrahunna au ulahunna, yani ima ule mtanga uweke mwisho ama ule mtanga uweke mwanzo. Yani chombo chikirambwa na mbwa, mbwa kisha kukiramba, basi ima umwanze na mtanga ukitwahirisha. Tena katika Imam Shafi asema mamzuja tu biturabi, sio yani maji uyatangamanishe na nini? Na mtanga, kisha uoshe mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, kile chombo kimezekwa tahara. Akiramba mbwa na nguruwe yajulikana hiyo maarufu. Ima ni mwanzo ama uanze kuosha mara kwanza, mara pili, mara ikifika mara saba utukue na mtanga ufanye ukhra hunna mwisho wake. Kwa hivyo kile chombo yale maji ukifanya hivyo, faliuriqhu, uyatawanye, uyamwage kwenye maji, kwenye ardhi. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio dokta mkubwa. Mwanzo tukikoma hapa hadithi ya leo, alkalbu, madhahabi ya Imam Shafi na mengineo kwao ni najisi mnyama, sio? Na najisi yake ni najisi mughalladha, najisi nzito. Lakini usishtuke ukimwona mtu shika mbwa akapapasa akamtangamana naye akambeba ukamwona nkafiri yule, la hasha. Imam Malik imamu mkubwa, ni imamu lazima tumpe heshima, amemsomesha Imam Shafi. Imam Malik mbwa kwake ni tahara, si wakati wake kueleza, kwake mbwa ni tahara. La kwanza, ule mbwa hakutajwa kwenye Qur'ani kama yeye najisi. Katika kutajwa imetajwa lahmul khinziri, na nyama ya nani? Nguruwe. Sasa yeye akaja kwa hadithi, Imam Malik mwenyewe akaingia kwa Qur'ani na mengineo. Kisha huyu mbwa, nafikiri kama nimekosea sikukosea, lakini baadhi aliulizwa Imam Malik, kama si yeye wafuasi wake, akasema huyu mbwa ikiwa najisi, sio huyu mbwa aliketi na Ashabul Kahfi, kwamba warabi wa khamsuhum kalbuhum, sio wasadisuhum, sio kalbuhum, na wasita wao walikuwa nani? Ni mbwa. Mpaka mbwa ule akaambiwa ataingia wapi? Peponi. Alikuwa akifuatana na wale watu walipokuwa wafukuza wale wakalala siku miaka 300, sio? Ule mbwa pia alilala, akiinuka kainuka na wao. Maana akasema ule mbwa basi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumtaja kwenye Qur'ani. Sasa ile kiasi za wanazuoni wengine, na Imam Shafi akasema huyu mbwa ama jibwa akiwa iko maimai ukimgusa atakutia najisi, ikiwa ni mkavu uweze ukampapasa, hana neno. Yale mate yake ndo sana mpaka muelewe, yale mate yake ndo amesema nini? Najisi, hafai kugusa. Ukiwa wewe mkavu na yeye mkavu, waweza kumpapasa, kaja pale ni jibwa. Maanake siku hizi tunapokwenda watu wengi wale waika walinzi majibwa, yaani majibwa onekana mwaminifu kuliko mwanadamu. Mtu weka mlinzi wake akawa jibwa. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni nasema yale mate yake, kumbe Yakienda kupimwa ya kombe yana kama bakteria wanavyosema. Kwa nini kwamba mpaka mara saba itanganyishwe na mchanga na maji? Kwa sababu walijaribu ile bakteria yale mate ya mbwa, wakaanza kuiondosha kwa maji, hayaondoki. Kila kiosha wakipima kwa ile microscope zile, waona darubini zile, waona bado vile vinyama viko bakteria. Ndio utaona wewe ukiumwa na mbwa jibwa mpaka upate sindano. Usipopata sindano utaona automatic. Ukiumwa na jibwa ukichelewa kupata sindano utaona ufanya mabombwe pale, mkono uanza kuoza. Ukipata sindano ile tetanus ikiua basi. Ushafahamu? Kwa hivyo na Uislamu hatakikani kudhuriana, kumdhuru mtu au kudhuriana. Walipopima, walipoweka mchanga hapo mahali na maji, wakaona wale bakteria wote wamekufa, wote wamekufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna elimu ambayo kwamba na ule udaktari, kwa sababu yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo Imam Shafi ndo akasema, ujibu madamu mate yake haya na hivi hivi, basi hukumu yake inaonekana mate yake kama imeweza kufanana na ile nguruwe na wanazuoni wengine, lakini Imam Malik kwake ni tahara, lakini hatuko katika kueleza masala haya. Kwa hivyo tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu, akiramba mbwa, an yaghsilahu sab'a marratin, kioshwe kile chombo mara saba. Ulahunna biturabi, ima mara ya kwanza mwanzo wake kwa mchanga, alitoa ni Muslim. Katika lafzi nyingine anasema faliurikhu, kisha akimaliza mwage katika ardhi. Ukhrahunna, mwisho wao, au lahuma, ima mwanzo ama mwisho. Fikiri leo tutakoma hadithi ya hapo insha Allah taala. Jumamosi tutakapokuja itakuwa ni siku tena za karibu na mambo ya Arafa. Tutapumzika wiki ijayo, wiki itakayokufuatia inshallah tutaendelea, lakini kesho inshallah tutaendelea kama kawaida. Tumsikize Profesa Ghazali Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Na pia katika tanbihi ni katika masiku matukufu kutanabishana, mtu kufanya saumu, kufunga, waweza kufunga siku ya kwanza, siku zote, siku ya pili, siku ya tatu. Ni katika masiku ambayo kwamba matukufu haya tukishirikiana na ndugu zetu walioko haji. Kuna swala nitawaelezea, imepokewa na maimamu. Swala yenyewe huswaliwa baina al-maghrib wal isha. Sunna ni kitu muhimu sana. Wewe ukimwona mtu aswali sunna sana, basi faradhi pia usikwepa. Ukitaka usiwate swala za faradhi, basi kithirisha kufanya sunna, qablia, baadia, witri, dhuha. Hata ukiziata zile faradhi huwezi kuata. Sunna yenyewe waswali raka mbili, watu waswali magharibi mwenyewe. Kuna sunna nyingine sina haja kuambia, lakini hii ni muhimu kwa hizi siku 10. Wenyewe wasema ukiswali sunna kama hii, amali yako itashirikiana na mahujaji walioko Maka. Wasoma suratul Fatiha na idh wa'adna Musa 30, hiyo aya. Kisha ukimaliza aya moja tu, ukimaliza soma tena suratul Fatiha raka pili, waja tena aya hiyo hiyo. Kisha kuna dua yake waiomba insha Allah taala. Na kesho nitajaribu kuileta ama kuisoma ili manake mpate kuisikia. Lakini leo baina al-maghrib na isha umepata wakati kabla hujaswali isha, wenyewe atakayo sunna wewe ushaiswali. Kisha uinue mikono yako uombe kwa wale waliokwenda kule, inshallah Mwenyezi Mungu na wewe atutakabalie amali zetu zote. Nafikiri hiyo aya mkigoogle mtaijua iko sura gani. Wa idh wa'adna, weka stop.